Karibu mtazamaji wa Watoto Tanzania TV katika sehemu nyingine ya mwendelezo wa masuala mbalimbali yanayogusa watoto nchini Tanzania. Awamu hii tunashuhudia uongozi wa shule ya msingi Genius iliyopo Tabata kwa Bibi jijini Dar es Salaam pamoja na wanafunzi wa shule hiyo wakishiriki matendo ya ubinadamu kwa kutoa msaada katika vituo vya watoto yatima. Mtazamaji, wanafunzi hao wa shule ya msingi Genius kwa pamoja wanaanza kwa kuchambua, kukagua na kuweka sawa nguo na viatu vilivyotoka maeneo tofauti vikawe sawa kwa msingi wa jinsia na umri.
Kwa majina ninaitwa Jasmine Shaban Jumbe, natoka kwenye shule ya msingi Genius Kings ambayo ipo Tabata Segerea. Leo tumeamua kuwatembelea watoto yatima, na hapa ndio tunachambua nguo za watoto wa kike na wa kiume, za watoto wakubwa na wadogo, na pia tunachambua viatu vya watoto wa kike na wa kiume na size kubwa na ndogo.
Hi, my name is Raihan Sultan Mohammed, and today we're going to give charity to the people who are in need. And the exercise that is taking on right now, we are sorting the clothes according to the gender, age, and the ages and the sex. Thank you.
Kwa jina naitwa Rehema Konja Mhagama kutoka shule ya Genius Kings Nursery and Primary School iliyopo Tabata Segerea kwa Bibi. Leo tunaenda kutembelea watoto yatima na magereza ya watoto Kisutu na Al Madina. Kama mnavyoona tumeweza kukusanya vitu mbalimbali kama mchele, sukari, juisi na vitu mbalimbali. Hivi vitu tutavigawa, hatuwezi kubagua kati ya Waislamu na Wakristo, wote mtapata. Ila kitu ambacho tumegaiwa kwa Mwenyezi Mungu ndio tutakachokitoa siku ya leo.
Safari inaanza kuelekea vituo lengwa. Al Madina ni moja kati ya kituo cha kulea watoto yatima kilichopo jijini Dar es Salaam ambacho kimepata fursa ya kupokea msaada huu.
Genius Kings, where are you? We are here. We are shining. Assalamu alaikum.
Okay, Bi Kulthum, kwa niaba ya uongozi wa Genius Kings, kwa niaba ya wanafunzi shule nzima, Tumekuja na sadaka yetu hapa kidogo, tunaomba muipokee. Tulitamani shule nzima iwepo hapa, lakini tumegawanisha vituo mbalimbali. Kwa hiyo baadhi ya wanafunzi ndio wamekuja na hichi kidogo. Kwa hiyo tunaomba mkipokee kwa moyo mkunjufu, na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwalinda na kuwatunza na kuwabariki muweze kufanikiwa, maana kazi mnayofanya sio kazi dogo. So tunaombea kwa Mungu ili Mungu aendelee kuwapa nguvu, msichoke. Na sisi tukijaliwa, insha Allah siku nyingine tutakuwa tunakuja kuwatembelea. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa hiyo shika tu kama kwa ishara hii hapa. Clap your hands.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya walezi wenzangu na watoto kwa ujumla, tunatoa shukurani za dhati kwa zawadi mlizotuletea. Tunasema kwamba Mungu awabariki wote kwa jumla. Asante.
Asante. Tunawatakia kila la heri. Asanteni sana. Kwaherini watoto. Bye. Tutakuja tena eh? Haya, inshallah.
Lengo lililopo chini ya mioyo ya wanafunzi wa shule ya msingi Genius pamoja na uongozi wake ni kuonesha jamii kuwa kuna baadhi ya watoto nchini Tanzania wanakosa mahitaji muhimu kama vile mavazi, na pia kuna familia nyingi wanadiriki kutupa ama hata kuzichoma nguo walizoona hazifai, maana pengine zimewaruka ama zimechoka. Hii si sawa. Ewe mtazamaji wa Watoto Tanzania TV, unapoona nguo umeichoka ama imekuruka, shiriki tendo la kibinadamu kama walivyofanya shule hii kwa kuwapa watoto wengine wenye uhitaji. Kwa tukio hili naamini utakuwa umejifunza na wewe matendo ya kibinadamu kwa wenzetu wasio na uhitaji. Asante sana mtazamaji kwa kutazama makala hii. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.